Demokrasia katika nchi yetu takatifu tukufu.
Naam.
Ndio. Asante.
Hoja nzito sana ametoa pale. Agogo.
Kirobi, kwanza niruhusu niseme kuwa hoja mara nyingi tukikuja hivi kwenye televisheni tunakuja kuelimisha wananchi.
Naam.
Na sisi kama vijana, viongozi wale vijana, kuna wale ambao milioni ambao saizi wanautazama. So tukikuja hapa mara nyingi ni vizuri at least tuongee na tukue na facts na tusikuwe na ile emotion. Saa zingine unajua dadangu ameongea na emotion nyingine hapo yenye si vizuri. Na unapata kuwa unajua anapoongea akilia kuwa party leader wake wa DCP mara sijui alifanyiwaje, mara anasema ODM haiko pamoja, mara anasema ati ODM imeuzwa. Unajua hizo ni mambo ambazo hata akiulizwa yeye mwenyewe haiwezi akakuja aka approve. So mambo kama hayo si vizuri mara saa zingine. ODM saa zile tukiona venye iko kama chama, juzi tumekuwa na NDC vile nilikuwa nimesema tulipoanza. Saa hizi tunapoongea juzi tu juzi, hata baada hata miaka moja hata miezi haijaisha, more than 2-3 months tulipoteza party leader. So bado kuna ile kitu tunaita transitional, unaona? Na kitu transitional kama chama ODM is a democratic party. Demokrasia ile ambayo iko pale inaruhusu anyone from women, vijana, kila mtu, the people, the people with the disability, everyone has a voice. Kila mtu akiongea anasikizwa. So tusikuje tujaribu kupiga wengine tukisema oh, hao wamefanya hivi, hao hawajafanya hivi. Na chama kama ODM ni chama ambayo imekuwa more than, it is the only party that have stayed more united than any other party. Hakuna party ingine, and it is on record. Hizo ni facts. Sasa kuja hapa chama kama DCP wanafaa they should learn, wanafaa wajiulize na hii chama ya ODM wamefanya aje ndo wakafika mahali wako. Saizi ODM vile saizi tuko pale broad based. Na tujasema that tuko pale mpaka 20 after 27, 2027. Before 2027 tutajua, tutakaa chini tuseme as a party tena tuseme hivi ndo mwelekeo, unaona? Na tuliingia pale juu ya for the interest of the country. Na hiyo ndio ilikuwa chanzo kuu cha hata kiongozi wetu ambao tulimpoteza. So Kenya, mwenzangu pia kutoka pale Kilifi, rais pale amesema vizuri sana ambao kuhusu vijana at least vijana wanafaa they should be involved.
Lamu.
Vijana kuwa involved, part of the 10 point agenda yenye iko pale in a broad base. Ndugu yangu yuko hapa kutoka UDA atakwambia kuwa part of those 10 point agenda, agenda number 2 is inclusivity in governance. At least vijana kila mtu akuwe pamoja. Na ndio maana tunasema hata tunaambia wenzetu kutoka upinzani wakuje pamoja juu ya nchi, tuweze kusongesha nchi mbele na tuache siasa ya chuki, siasa ya kugawana na siasa ambayo itafanya tusonge mbele kama wananchi. Juu tukipoteza nchi, hata hiyo siasa, tukipoteza nchi hata hapa hatuwezi kuja tukaketi. Sasa naambia ndugu yangu Ken anafaa juu hivyo. Juu yeye anapendea siasa hiyo ya kuchachisha hiyo sana na propaganda ambayo isaidie.
Kuna kitu ambacho Jennifer ametaja pale kuhusiana na vijana kuchangia katika kuimarisha vyama vya kisiasa.
Asante.
Wewe kama wewe unahisi vijana wamehusisha pakubwa katika vyama hivi vya kisiasa na kuna nafasi ya wao kuibuka washindi?
Vijana, naweza sema kuwa after hiyo 2024 finance bill, ndugu yangu Ken anaweza kuambia kuwa during 2022 elections, unajua sisi tulianzia siasa, mi Ken nimeanza kumjua hata before hiyo 2022 election, kama bado ni mdogo, akiwa bado comrade. Anaweza kukwambia kuwa before hiyo 2024 election ungeambia kijana aingie siasa, angekwambia siasa inamsaidia na nini. Lakini saizi tukiangalia after 2024 finance bill, that is when now vijana wali realize kumbe siasa it affect them in one way or the other. So unaweza sema kwa percentage kidogo unaweza pata asilimia kidogo utapata kuna ile improvement. Lakini nilikuwa disappointed during the by election. Juu kusema ukweli vijana hawakuwa involved. And as a united opposition leader, ndugu yangu Ken atatueleza what could have been the reason. Juu mimi pale nikiketi tuna analyze politics na unasema kuwa unajua si vizuri venye nimesema unaongea na facts. Vijana hawakutokea. And mimi kama kijana na ule mwanaharakati wa vijana, I was so worried. Nilikuwa na wasiwasi sana kama hiyo ndo trend, tumebakisha miaka moja na tuende uchaguzi. Ni nini kile itafanya vijana watoke wapige kura? Juu United Opposition siasa yao ukiangalia, wanaangalia vijana na wanaangalia Gen Z.
Hiyo ndo siasa ya DCP party leader na hata Wiper party leader. That is their, hiyo ndo strength yao. Na sisi
Lakini vyama vyote vya kisiasa vinalenga kura ya vijana sasa hivi.
yeah, sasa hivi, but sasa utapata United Opposition, that is their, hiyo ndio imekuwa strength yao sana sana. Sasa unajua venye by election ilitoka hivyo, hata unaona walienda wakanyamaza miezi kaa ngapi? Juzi ndo DCP party leader akakuja akaanza kufoka kwenye media hapa television akiongea. Lakini after hiyo by election, they were all shocked. So ni kazi ya kila mtu, all the parties, be it the party, the ruling party UDA, ODM, this other party, DCP, Wiper, lazima wakae chini. Na vijana wenye wako the forefront kama ndugu yangu Ken, tunafaa tukae chini tujiulize, what is that one thing, ni nini ile ambayo tunaweza fanya ili vijana wajitokeze, yeah, hata ndio wajiandikishe kuchukua kura. Juu ni kuongea tu kwenye mtandao, lakini ikifika ile wakati ya kupiga kura hatujitokezi kama vijana.
Kwa ground.
Yeah. Alafu baadaye tutakuja tuseme tunaongozwa na kiongozi mbaya, unaona? Na sisi wenyewe tu tunasahau kuwa kiongozi ama hizo policies tunataka inakuwa influence pale at the ballot box, lakini si kwa streets.
At the ballot box.
So saizi siasa ya streets hapana.
Wacha nijibu Agogo. Let that be the last time you tell me that I am arguing from a place of emotions. Hivyo ndio wanapenda kuundermine women in leadership, kuattack na kuambia they are full of emotions. Agogo, don't think for a minute you'll undermine with me that and you'll make me feel bad. I'm a young woman who has survived in politics, and that's how men weaken women in leadership. So for me to come here and say with my chest, so he's victimizing himself saying that you are speaking lies, but it's the truth. Chochote ambacho His Excellency Rigathi Gachagua amesema comes from a place of intelligence. Na tumeona ambacho huwa anasema kinatimiza. Kwa hivyo kuna shida pale ODM. Najua anataka kujifanya hapa hakuna shida. Naona the best thing to do is to attack me as a young woman in politics. And let even other men know. Hiyo maneno ya kuattack women mkiwaita, mkiwasema they are full of emotions, it's backward. Young women and women are here in politics to stay. And there's a reason why the DCP party has a young woman as its national youth leader. Niseme tena, Jennifer, it's very naive of you to say vijana tulikuwa tunachoma nchi when we were really pushing for our issues. Young people did their best to let the members of parliament know what they feel about the finance bill. Tulisema sisi sote kwa social media hatuitaki. They went in ahead and voted yes to it. Kusema vijana wanaenda kuchoma nchi na hao walikuwa wanaenda kuambia sisi tumekata hii kitu, mbona mnaendelea? And young people only went with a flag, with a phone and water. Walikuwa wanachoma nchi kivipi? We sit here as elite young people and forget the grassroots young people. Mimi kama kiongozi, suicide rates for young people are very high. Every week I register up to 4 suicide cases by young people. Vijana ambavyo wanainama pale pale kwa ground, hawana cha pesa ya kula. Unapata kijana anakuambia niweke tu 17 bob. Namuuliza shilingi 17 itakusaidia vipi? Naenda kisiagi na shilingi 10, shilingi 7 naenda kutafuta sukuma nikule. That is the reality of young people. The higher education is not working, and that's something I'm telling UDA. It is truly not working. Kijana anakuambia niko na fee balance ya 90,000, nalipa vipi? Can we make this country workable for young people? Can it serve young people? Tukiangalia health, the reason why TikTok ilivuma, tuliona kwamba tulienda kusaidia kijana kupitia TikTok, alikuwa anachunga mzazi wake. Because young people have started bearing the brunt of poor healthcare in this country, that they are dropping school to go home and take care of their sick fathers. Inabidi Wakenya vijana tuungane, tushikane, tuende tukatolee, tukachangie pale. Na tumeona mchango nyingi sana. Every other day lazima nitumie kadi ya harambee ya hospitali. Truly, can this country work for its Kenyans, for its citizens? Ukiangalia wale ambao wanalipwa civil servants, wakiangalia payslip yao, ile reason watu wanakasirika ni kwa sababu unaangalia payslip imekatwa pesa nyingi, lakini it's not still working for Kenya. Why are houses being sold? This is a housing project. Shamba ni ya government. Pesa ya kujenga imetolewa na wana Kenya. Mbona wanaziuza? It should be free. It is built on free land. It is built by Kenyan taxpayers. Mbona wanauza nyumba? In fact, hizi nyumba hata si wangepatia vijana waseme this is a project by the government for the young people. Wapatie. Jennifer amesema tuko na Nyota, ile program ya Nyota. Nyota, it's a project by World Bank. Hii si pesa ya serikali.
Where is the government truly injecting young people? Na Papa UDA amesema kwamba president hakuwa vijana. He's on record akisema vijana washutiwe miguu. I am a testament. I've been abducted twice by this government. I've spent a whole month inside. I will tell you comfortably, it's the state. The questions they were putting me through, forcing me to write false statements. It is true. Kwa hivyo tuache kujafika hapa, tunaanza kulaghai vijana wenzetu, tukiwakelelesha juu wanataka kujisimamia. They must speak because the leadership in power right now doesn't speak for Kenyans, doesn't speak for young people. Na ndio maana DCP, vijana wengi wamekuja sana DCP kwa sababu sisi tunasikiza Wakenya. That's our job. Tunasikiza Wakenya vile wanavyosema. Kama kiongozi wa vijana, kazi yangu ni kusikiza vijana wanavyosema. Na ndio maana vijana wengi wamekuja kusimama kwa sababu 2027 they want to do their Na ni ukweli, ni agree venye Agogo amesema. Saa zingine tunaona vijana hawajajitokeza ambavyo tungetaka kuregister kura. Na nikumbushe IEBC, tumekuwa tukifuatilia zile ripoti wamekuwa wakitupatia weekly about voter registration, wameacha kuzieka kwenye mtandao. Niwakumbushe, rudisheni, tunafuatilia how voter registration is ongoing and tutaingia ground, tuendelee kusukuma vijana wachukue kura kwa sababu 2027 it is a do or die for young people. We must take over this nation.
Kuna swala la regional politics ambayo imekuwa ikiendelea.
Robi?